Kuvuka mwaka ni kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka 12:2, Kutoka 12:2, kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 na mstari wa pili. Kutoka 12:2. 1 2 3, tusome. Huyu ni Mungu anaongea na Israel, anawaambia mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Kwa hiyo Mungu anahusika kwenye kumaliza na kwenye kuanza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kufunga na kufungua mwaka, kufunga na ufunguzi wa mwaka ni kitu cha kibiblia na ni kitu cha kiroho, na mwanzilishi wa siku na mwaka ni Mungu, sio binadamu alitokea akasema tugawe siku, tugawe wiki, majuma, miezi, mwaka. Swala la kuvuka na kumaliza na kuanza mwaka ni swala la kiroho. Kwa hiyo Mungu anatambua mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Mungu anatambua kuvuka mwaka. Mungu anajua kwa sababu ni kiroho na ni kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaliza na kuanza mwaka ni utaratibu unaokuwezesha kujikagua. Kumaliza na kuanza mwaka ni utaratibu ambao umekuwepo, lakini vizuri tukaupa tafsiri nyingine iliyokomaa. Kumaliza na kuanza mwaka ni utaratibu unaokuwezesha kujikagua kama unasonga mbele au umesimama au unarudi nyuma. So kumaliza na kuanza mwaka, huu ni utaratibu ambao unakuwezesha wewe kujikagua kama unasonga mbele au umestack, umesimama au unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumaliza mwaka na kuanza mwaka sio tu kubandua ile kalenda na kuweka kalenda nyingine, lakini huu ni utaratibu wa kiungu unaomwezesha binadamu kujikagua kama anaenda mbele au amestack au anarudi nyuma. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni wana wa Mungu wasonge mbele. Mungu anatamani uende mbele. Ndio maana aliwaambia wana wa Israel, hapa mahali mmekaa muda mrefu sana, ni vizuri mkaondoka kwa sababu mtaangamizwa. So Mungu anataka tuhame. Mungu anataka tuhame. Hata wokovu, Biblia inasema tuukulie wokovu. Kwa hiyo ulipopokea wokovu haukufika. Ulipopokea wokovu uliwekwa njiani, ukaanza kwenda kutoka utukufu hadi utukufu. Na ndio maana kuna sehemu Biblia inasema tunatoka imani hadi imani, tunatoka utukufu hadi utukufu. So kupokea, kufunga na kufungua mwaka, huu ni utaratibu ambao unaniwezesha mimi na unakuwezesha wewe kujikagua kama unasonga mbele au umesimama au unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupe kusonga mbele katika jina la Yesu. Ni neema kupokea mwaka, ni neema kupokea mwaka kwa sababu kila mwaka huwa na fursa kwa ajili yako. Ni neema kupokea mwaka kwa sababu kila mwaka huambatana na fursa kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Ni neema kupokea mwaka kwa sababu kila mwaka huwa unakuja na fursa kwa ajili yako, na fursa ya mwaka huu utakutana nayo katika jina la Yesu. Na 2021 Mungu anaileta kwetu kama kifuta machozi kwa wengi, akiwemo mtu mmoja ambaye ni wewe. 2021 Mungu anaileta kwako kama leso ya kukufuta machozi, na kuna mahali utamshuhudia Bwana. Hii ni kwa sababu kupokea mwaka ni neema ambayo inakukutanisha na fursa, kwa sababu kila mwaka huwa unakuja na fursa kwa ajili ya mwana wa Mungu kushine. Utashine tena mahali katika jina la Yesu. Utashine tena mahali katika jina la Yesu. Kila mwaka una jambo la kiungu kwa ajili ya wana wa Mungu, right? Kila mwaka una jambo la kiungu kwa ajili ya watoto wa Mungu, watoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri sura ile ya 3 na mstari wa kwanza, kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ile ya 3 na mstari wa kwanza. 1 2 3, soma. Kwa kila jambo kuna nini? So kila mwaka una jambo la kiungu kwa ajili yako. Kwa nini Mungu anabadilisha miaka? Ni kwa sababu kila mwaka unakuja na jambo la kiungu kwako. Maombi yangu ni haya: jambo la kiungu kwenye mwaka unaofuata utakutana na hilo jambo katika jina la Yesu. Utakutana na hilo jambo katika jina la Yesu.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya. So kila mwaka huambatana na kusudi la kiungu. So kubadilisha mwaka sio fashion, kuvuka mwaka sio fashion, ni kiungu, kwa sababu kila mwaka huambatana na kusudi la kiungu. Na kuna kusudi la kiungu kwenye huu mwaka kwa ajili yako na familia yako, na litatimia hilo kusudi katika jina la Yesu. Litatimia hilo kusudi katika jina la Yesu. Litatimia hilo kusudi katika jina la Yesu. Kupokea mwaka kuna kupa wewe nafasi ya kuset goals, ya kuweka tena malengo. Kupokea mwaka kuna kupa wewe nafasi ya kuweka tena malengo. Binadamu ambaye hana malengo ni mzururaji. Binadamu ambaye hana malengo atafanya kila kitu. Binadamu ambaye hana malengo ajue anakwenda wapi. Let me tell you, unajua kuna mtu akiokota milioni 600 leo, kwa sababu hana malengo na maisha, zitaisha bila kufanya chochote. Ndio maana Mungu anataka tuwe na malengo hata kama hakuna fedha, kwa sababu hatuweki malengo kutokana na bajeti ya mshahara, tunaweka malengo kutokana na imani tulionayo katika Kristo. Mtu ambaye kichwani anasema lazima nijenge gorofa, lazima, hata akiokota milioni 100 anajua ni wapi pa kupeleka. Pointi yangu ikiwa ni hii, asiye na malengo ni mtapanyaji. Is that clear? Iko sawa sawa? Asiye na malengo ni mtapanyaji. Uliwahi kujua kwamba kipato unachokipata kuna mtu anapata robo ya hicho kipato na amejenga? Uliwahi kujua kwamba unajitetea uwezi ukanunua ploti kwa sababu unafanya biashara ambayo kwa mwezi inakupa tu 150,000? Hivi una habari kwamba kuna mama anachoma mahindi stand na amejenga? Hivi unajua kuna kijana mwenye toyo anasomesha wadogo zake university? Hivi unajua? Hii ni kwa sababu unapokosa malengo utakuwa mtapanyaji. Watu wanaofanya vitu vikubwa sio kwamba wana fedha, wana vision, wana maono, wana malengo. A man without a goal is just a god. Nitakuwa nimesema aje? Mtu ambaye ana ni nani? Wewe ndio umesema. Hakuna mbuzi hapa katika jina la Yesu. So kitendo cha kubadilisha mwaka, kuvuka mwaka, kuna kupa wewe nafasi ya kuseti tena malengo, kuweka tena malengo. So kupokea mwaka kunaniwezesha mimi kuweka tena malengo. Unanielewa mtu wa Yesu? Unanielewa vizuri? Haleluya. So watu wengi wakati wa kuvuka mwaka wanaandaa fataki, viberiti, mafuta ya taa, wanalipua, na mwaka ukija unawalipua kwa sababu hawana malengo na hawana ndoto. Kwa hiyo hata akipata laki hawezi akafanya. Unajua mtu mwenye malengo kama anataka afungue mradi wa kuku, akipata 40,000 atasema naweza nikanunua mfuko mmoja wa simenti nikaufungia mahali. Kwa hiyo malengo yanakufanya uwe mtunzaji na uwe mwanauchumi. Kutokuwa na malengo kuna kufanya unakuwa mtapanyaji wa kutosha. Ndio maana kuna mtu anaweza akaitisha nyama kilo 3, baadaye akasema maisha yenyewe ndio haya haya, ongeza kilo 1. Naomba leta hiki, leta kile, leta kile. Anapomaliza mwaka, fedha ambayo imeenda hapa ni nyumba ni 5,000 ambazo wapangaji wangefurahia, na anatembea nazo na anasema maisha ni magumu. Ukikosa malengo lazima milango ifunge mbele yako. Mungu hawezi akasafiri na mtu ambaye ana malengo, kwa sababu hata akikujibu huwezi ukajua. Mtu ambaye anasema lazima nifanye 1 2 3, hata Mungu akimjibu atasema ehe, lazima Mungu, lazima huyu Mungu nimtukuze, lazima Mungu nimwabudu, ametenga. So a man without a goal is just a god. Ukikosa malengo hauna jina lingine, unakosa direction. Malengo yanakufanya uwe na direction. Bwana Yesu asifiwe. So katika kupokea mwaka kuna kupa wewe nafasi ya kufanya nini? Ya kuweka tena malengo. Kufunga mwaka na kufungua mwaka kuna kuwezesha kufungua ukurasa mpya wa maisha. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani kufunga mwaka na kufungua mwaka kuna kupa wewe nafasi ya kufungua ukurasa mpya wa maisha wenye maono, malengo mapya, nguvu mpya, hari mpya, upeo mpya, marafiki wapya, namna mpya, mtazamo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni swala la kiroho kupokea mwaka, kwa sababu kuna kuwezesha Kufungua kurasa mpya. Kupokea mwaka kuna kuwezesha kufungua kurasa mpya. Kumaliza na kuanza mwaka kuna kupatia au kuna kuwezesha wewe kujitathmini sababu ya anguko. Kumaliza mwaka na kupokea mwaka kunaniwezesha mimi kujitathmini sababu ya anguko, sababu ya anguko mahali fulani. Sasa kuanguka sio shida, shida ni kuridhika na anguko. Unanielewa? Hakuna mtu anayelaumiwa kwa kuanguka, ila kuna mtu analaumiwa kwa kuridhika, kukubali kukaa hapo chini. So kuanguka sio shida, shida ni kukubaliana na anguko. Kupangisha sio shida, ila kufurahia na kuridhika na kupangisha ndio shida. Kwa sababu kuna mtu maisha yake yote anaishi kusema namshukuru Mungu ameshanipa kodi ya miezi, Yesu ni vizuri. Lakini Mungu hataki uridhike na hapo, kwa sababu ukipanua upeo kidogo ana uwezo wa kufanya zaidi. Mungu anaweza, anasema yote na mimi anafanya nini? Yanawezekana. So my friend, kufunga na kufungua mwaka kuna kupatia nafasi ya kujitathmini sababu ya anguko ili uweze kuinuka tena. So shida sio kuanguka, shida ni kuridhika na kukubaliana na anguko. Kitabu cha Mithali sura ya 24 na mstari wa 16. Kitabu cha Mithali sura ya 24 na mstari wa 16. Mithali 24:16. Naomba tusome 1 2 3 go. Kwa maana mwenye haki huanguka mara, atafanya nini? Kitabu cha Mika 7:8. Mika 7:8. Mika 7:8. Mika 7:8. Mika 7:8. 1 2 3 go. Rudia tena hiyo sehemu A. So kumbe anguko sio mwisho wako. Tatizo sio kuanguka, tatizo ni kuridhika na anguko. Tatizo si kuanguka, tatizo ni kuridhika na anguko. Mwanafunzi kuleta report form mwaka huu inayosema wewe ni wa kwanza kutoka mwisho sio shida. Shida ni wewe kuridhika kuwa mkia. Hilo ndilo tatizo. Hii ni kwa sababu hakuna mtu ambaye, ukiangalia wale wacheza mieleka, yule ambaye anaibuka kuwa mshindi, kuna mahali ulimkatia tamaa ukasema huyu kwisha kazi yake, lakini alipokataa kukaa pale chini, baadaye aliibuka kama nani? Kama mshindi. So kuanguka sio tatizo, kuanguka ni tatizo ni kukubaliana na nini? Na anguko. So kumaliza mwaka kuna kupatia wewe fursa, nafasi ya kujitathmini. Nini sababu ya anguko? Sababu ya anguko, nilikuwa na marafiki wabaya. Sababu ya anguko, nilikuwa namdanganya Mungu. Kanisani nanena kwa lugha lakini nina uchochoro. Sababu ya anguko ni kwamba nilikuwa hivi na hivi, lakini moyo ulikuwa ni forest. Kule ndani nilikuwa nimeweka wanyama wakanitenga na watu. Sababu ya anguko ni kwamba mimi kwa siku ninatumia 20,000 wakati kipato ni 5,000. Sababu ya anguko kiuchumi ni kwamba mimi nimekodisha nyumba ya 600,000 wakati mshahara ni 400,000. Utakapogundua utafanya nini? Utabadilika kwa lengo la kuinuka tena. Sababu ya anguko ni kwamba sipendi maombi. Yaani nataka Kristo chipsi. Unajua watu wanapenda maombi ya Baba, in the name of Jesus Christ. Thank you Lord. Amen. Dini. Dini. Ni vizuri ukajitathmini. Labda sababu ya anguko 2020 ulikuwa uandiki neno. Yaani unaenda kanisani unakaa hivi sungusungu, unakagua watu. Hiyo ndio sababu ya anguko lako. Sababu ya anguko hutaki maombi. Sababu ya anguko ukisikia tu tangazo la mfungo, tumbo toyo zinaanza kukatiza mle ndani. Labda ndio tatizo. Sababu ya anguko labda ni rafiki ambao ulikuwa naye. Kwa ni vizuri ukatumia fursa ya kuhama mwaka kwenda mwaka kujitathmini sababu ya anguko, na utakapogundua sababu ya anguko, lengo si kujilaumu, lengo ni kusimama, kwa sababu usifurahi adui angukapo huyo mtu, kwa sababu kuna kusimama tena. Ayubu 14:7.
Ayubu 14:7 anasema mti ukikatwa kuna tumaini la huo mti kuchipuka tena. Hautakatwa tena katika jina la Yesu. Hautawezwa tena katika jina la Yesu. Kupokea mwaka ni kupokea mwanzo mpya, right? Kupokea mwaka ni kupokea mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kupokea mwaka ni kupokea mwanzo mpya. Lakini pointi nyingine ya msingi sana, jinsi unavyohitimisha mwaka kutaamua uendelee kusafiri na Mungu au usisafiri na Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hili kwamba jinsi unavyovuka au jinsi unavyohitimisha mwaka kutaamua uendelee kusafiri na Mungu au usiendelee kusafiri na Mungu. Kwa hiyo usiku wa leo nataka nikuonyeshe namna ya kuvuka mwaka, namna ya kuvuka mwaka, namna ya kuhitimisha mwaka, namna ya kufunga mwaka ili uweze kuendelea kusafiri na Mungu, kwa sababu jinsi unafunga mwaka kutaamua uendelee kusafiri na Mungu au usisafiri na Mungu. Wangapi wanatamani kuendelea kusafiri na Mungu? Alright. Sasa naomba uikamate hii point. Jinsi unavyohitimisha mwaka au jinsi unavyomaliza mwaka au unachokifanya katika ile siku ya kuvuka kutaamua kama utaendelea kusafiri na Mungu au itakuwa kinyume chake. Kitabu cha Hesabu 33:15. Hesabu 33 na mstari wa 15. Nataka tujifunze namna ya kuvuka mwaka, kwa sababu vile unavuka, jinsi unavyovuka mwaka kutaamua usafiri na Mungu au usisafiri na Mungu. Hesabu 33:15, mtu mmoja atanisomea kwa sauti kuu. 1 2 3 go. Hesabu 33, please, sidhani kama ndio hiyo. Hesabu 33 ndio hiyo? Naomba tuhakiki pale. Nataka anipatie andiko na Musa alimwambia Mungu, bila uwepo wako, uso wako sintasogea hapa. Kutoka, not Kutoka. Ni Hesabu ngapi? Wote hatujui. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama. Tumeipata? Hakuna aliyepata? Ah, hii ni aibu. Tuko zaidi ya watu 800, 900. Hakuna mtu anayefahamu andiko ninalosema. Please naomba uricheki brother, kama ni Kutoka tupatie. Alright, ni Kutoka 33:15. Ah, si nimeshasema. Kutoka 33:15. 1 2 3 go. Usijaribu kufanya safari ambayo Mungu hayuko na wewe. Popote ambako Israeli alikwenda si na Mungu, alipigwa. Kwa hiyo usifanye jaribio la kusafiri safari ambayo haina Mungu. Hii ni kwa sababu safari isiyo na Mungu lazima utatandikwa. Popote na kokote ambako Israeli aliingia bila Mungu, alichapwa. Ndio maana Daudi alimuuliza Mungu akamwambia, niende vitani nipande au nisipande? Kwa hiyo jinsi unavyomaliza mwaka kutaamua usafiri na Mungu au usisafiri na Mungu. Na usiposafiri na Mungu ni zaidi ya majanga. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tukaangalie namna sasa ya kuvuka. Nataka nikupe hiyo siri. Tunavuka mwaka au tunahitimisha mwaka kwa maombi ya shukrani. Ni kama very simple lakini ni very powerful. Ni kama ni kitu cha kawaida sana lakini ni nguzo ya muhimu sana. Shukrani ni kama master key inayofunga na kufungua mwaka. Unanielewa mtu wa Yesu? Shukrani ni kama ufunguo mkuu ambao unafunga mwaka, na hapo hapo ufunguo huo huo una uwezo wa kufanya nini? Kufungua mwaka. Na nimetoka kusema jinsi unavyomaliza mwaka kutaamua uendelee kusafiri na Mungu au kutosafiri na Mungu. Nikasema tunavuka mwaka, tunahitimisha mwaka, tunaachana na mwaka, tunahitimisha mwaka kwa maombi ya shukrani. Sasa nataka unipe attention. Shukrani itakufanya uendelee kusafiri na Mungu.
Mungu asafiri na watu wa malalamiko. Mungu asafiri na watu wasio na shukrani. Mungu anasafiri na wenye shukrani. So njia pekee ya kumshurutisha Mungu kuendelea kukutendea mwaka unaofuata ni kumshukuru katika kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 15:1-2. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Kutoka 15:1 hadi 2 anasema hivi: ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huo wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Huu wimbo Musa aliuimba mara baada ya kuvuka ile bahari kimeujiza. Tunakumbuka eh? Mungu alitengeneza barabara katikati ya bahari wakapita. Walipomaliza kupita, Musa alijua ili waendelee kusafiri na mkono wa Mungu, kabla ya kuendelea mbele, walianza kumshukuru Mungu kwa kile kitendo. So anaanza kutaja kile ambacho Bwana ametenda. Anasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana safari ya wana wa Israeli haikupungua miujiza. Safari ya wana wa Israeli haikupungua miujiza kwa sababu shukrani nazo hazikupungua kwenye vinywa vyao. So ili Mungu aendelee kukutendea au ili uendelee kusafiri na mkono wa miujiza, lazima uhitimishe mwaka kwa shukrani ya kumaanisha. So unanielewa? Mstari wa pili. Mstari wa pili. Mstari wa pili. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Kwa nini Musa wanafanya kitu cha namna hii baada ya ule muujiza? Maana yake walitaka waendelee kusafiri na Mungu. Mungu hawezi akasafiri na mtu ambaye si mtu wa shukrani. Mungu hawezi akasafiri na mtu anayelalamika na kunungunika. Kwa hiyo ili tuweze kuvuka na kuendelea kusafiri na Mungu, lazima tuhitimishe mwaka na shukrani za hali ya juu. Kitabu cha Hesabu 11:1. Kuna madhara kwenye kukataa kumshukuru Mungu. Kuna madhara kwenye kutotoa shukrani. Kuna madhara kwenye kutotoa shukrani ambayo tutayaona kwenye Hesabu 11 na mstari wa kwanza. 1, 2, 3, go.
Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketezwa kati ya mipaka yao. Mwisho wa baraka.
Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo manunguniko, manunguniko ni kinyume cha shukrani. Bwana alifanya nini? Alikasirika. Na Bwana akikasirika, maana yake aliwaacha. So manunguniko yanakuachanisha na Mungu, shukrani inakuconnect na mbingu. So Bwana alikasirika kwa sababu walinungunika. So ili uendelee kusafiri na Bwana, lazima tutumie siku ya kuvuka kumshukuru huyu Bwana. Zaburi 9:1. Zaburi 9:1. Zaburi 9:1. Zaburi 9:1. 1, 2, 3, go. Naomba urudie tena.
Nitasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Hakuna kitu kinachoshikilia uwepo wa Mungu juu ya mtu kama shukrani. Na hakuna kitu kinachofukuza uwepo wa Mungu kama manunguniko. Hakuna kitu kinachoshikilia uwepo wa Mungu. Kwa hiyo njia rahisi sana ya kudumu na uwepo wa Mungu ni kuishi kwenye kumshukuru Mungu. Na njia rahisi sana ya kupoteza uwepo wa Mungu ni manunguniko na kulalamika na kulaumu. Njia rahisi sana ya kudumu na uwepo wa Mungu ni kumshukuru Mungu. Shukrani inaonyesha kwamba Mungu ndiye chanzo chako. Shukrani inaonyesha kwamba wewe ni mtu wa imani. Shukrani inaonyesha kwamba hauna mbadala, ni Mungu peke yake. Shukrani inaonyesha kwamba yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yako. Shukrani inaonyesha kwamba unamwamini kwa hatua inayofuata. Shukrani inaonyesha kwamba umechagua kuwa na imani katika yeye. Shukrani inaonyesha kwamba hauna tegemeo lingine isipokuwa Yeye. Unanielewa mtu wa Mungu? So kuna mengi ya kuzungumza kwa habari ya shukrani, lakini nataka leo tuchukue shukrani kama master key ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, ili tuweze kuendelea kusafiri na Mungu, kwa sababu chochote ulichokifanya mwaka huu kilimtaka Mungu, na ili Mungu aendelee kukutendea, shukrani ni lazima. Siku zote huwa ninasema shukrani inamshurutisha Mungu kutenda tena. Hata mtu aliyekusaidia unapomshukuru, hata mtu aliyekulipia nauli, mtu aliyekupa lift unapomshukuru, unamshurutisha kesho atakapokuona mahali lazima atakusaidia. Kwa hiyo shukrani inaamuru msaada wa kiungu juu ya mtu. Shukrani inaamuru msaada wa kiungu juu ya mtu. Wakati huo huo manunguniko yanazuia msaada wa kiungu kwenye maisha ya mtu. So ili kuishi katika mbingu zilizo wazi, shukrani ni lazima. So shukrani inafungua mbingu, manunguniko yanafunga mbingu. So kuna watu wanaishi chini ya mbingu zilizofunga kwa sababu ya kulaumu. Kila siku analaumu. Mvua ikinyesha analaumu, nyau akikatiza mbele yake analaumu. So watu wanaoishi kwenye manunguniko na malalamiko wanaishi chini ya mbingu zilizofunga. Lakini watu ambao wamechagua kuishi katika shukrani wanaishi chini ya mbingu ambazo ziko wazi. Biblia inasema ni kwenye Wathesalonike wa pili 5:18. Wathesalonike 5:18 anasema mshukuru Bwana kwa kila jambo. Ni soksi umepata, mshukuru, kwa sababu baada ya kumshukuru kwa ajili ya soksi ataleta kiatu. So unapomshukuru Mungu kwa ajili ya moja, anakuwa tayari kutenda namba mbili. So Mungu hayuko tayari kutenda namba mbili kama hajatambulika kwenye namba moja. So shukrani ni kumtambua Bwana kwenye namba moja, kwenye kile alichokifanya, ili kumlazimisha kutenda namba 2. Kwa hiyo ili kutopungukiwa na matendo ya Mungu lazima kumshukuru Mungu. Ndio maana kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:18, ni wa kwanza au ni wa pili? 5:18 anasema tushukuru kwa kila jambo. So kushukuru kwa kila jambo kunamfanya huyu Mungu aendelee kukutendea kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. So ni shukrani pekee itakufanya 2021 uendelee kusafiri na ule mkono unaotenda maajabu. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18, shukuruni kwa kila jambo kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. So kutoa shukrani ni mapenzi ya Mungu. Kumshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu. Hii ni kwa sababu yeye ndiye mtendaji, na usipomshukuru Mungu unaurudisha mkono wake nyuma na lazima utakutana na fimbo. Lakini shukrani inakufanya uendelee kusafiri na Mungu, uendelee kusafiri na ule mkono unaokutendea miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuamini hili, utake usitake, kuna mahali Mungu amekuvusha mwaka huu. Hiyo ni kila mtu. Yaani kuna mahali waliwahi kufukia uchawi kwamba utakapopita hapo utapata ajali, lakini Mungu akaipiga hivi ikabounce, ikakataa. Kuna siku alituma kimshale, Mungu akaugeuza ukarudi kwa mtumaji. Kuna siku aliweka kitu kwenye maji ukiwa umelala, Mungu akaondoa. Kuna siku Mungu alifanya hivyo. Kuna siku alikuwekea kitu kwenye juice akasema akisha kunywa hii kesho atakwenda. Huyu mchukue peleka kule nyuma, aende kule mwisho. Mhudumu kamata huyu peleka kule overflow, alafu aje mtu ambaye yuko makini, msaidie aende kule. Thank you. God bless you. Thank you. Thank you. So thank you. Aje mtu ambaye yuko active akae hapo, awe na kalamu na daftari, atoke samu ya kule nyuma aje hapo number 1. Aha. Una kalamu? All right. Line ya kwanza, line ya pili, line ya tatu, wakae watu wanaoandika tafadhali. Right? Na watu ambao wako on. Amechoka tu kwa sababu ya majukumu mengi ya kuhitimisha mwaka. Akipata upepo atarudi hapa mbele. Ni shemasi wangu ana shida. Hallelujah. Uliwahi kujua kwamba kuna kitu watu walifanya siku moja wakaamini hautaamka, lakini cha ajabu bila hata wewe kujua ukaamka? Uliwahi kujua kwamba kuna kitu walifanya kwa mtoto shuleni wakaamini kabisa hataendelea kusoma, lakini mpaka leo anasoma? Unajua ni Mungu ambaye wakati umelala unakoroma, na kuna watu wakilala hapa wanaacha mdomo wazi, yaani maana yake wakiamka wanaendelea na story. Wakati umelala fofofo kabisa, kuna Mungu asiyelala, kuna Mungu asiyesinzia, ili wewe uwe salama katikati ya usingizi. Una habari kwamba malaika wanakuzunguka usiku na mchana. Kama sio hivyo, mengine yangekuwa yameshatokea. Lakini kwa sababu ya jeshi la malaika usiku na mchana wanakupigania bila hata wewe kujua.
Let me tell you, tunamtukuza Mungu pale tunapomshukuru. Tunamtukuza Mungu pale tunapomshukuru. Tunamlipa Mungu pale tunapomshukuru. Tunamlipa Mungu pale tunapomshukuru. Hatuwezi tukamlipa kifedha. Hakuna currency tunaweza tukaitumia kumlipa Mungu, lakini at least tunaweza tukamshukuru. Shukrani itakayoonyesha kwamba hakika wewe ndiye pembe yetu, wewe ndiye jabali letu, wewe ndiye ngao yetu, wewe ndiye wokovu wetu. Vita unavyopitia usije ukafikiri umevishinda kwa sababu ya ujanja ujanja, ilitaka tu rehema za Mungu. Nakumbuka kwenye Danieli 9:9, yeye ni Mungu wa rehema na msamaha. Kwa hiyo licha ya futui zako zote bado amekushikilia. Licha ya sarakasi zote bado anasema huyu mtoto naamini tu kuna siku atabadilika, naamini tu kuna siku mzoga utatoa asali, naamini tu. Anasema jina lako ameliandika kwenye, alafu anasema anajua idadi ya nywele zako. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Usije ukafikiri kwenye huduma hakuna wachawi. Wapo na wananena kwa lugha na kila siku anajaribu kufanya vitu, lakini huyu mzee nikiwa hata sipo Arusha anawaambia acheni umbea, anawafinya, anawafinya, anawafinya. Hatuwezi kumlipa, tunaweza kumshukuru. Usije ukafikiri wanilogi. Wanaloga. Wanawatuma sasa, nenda ukakae kwenye kiti fulani, ukae hapo alafu fanye hivi. Akisimama tu aanguke pu. Anashangaa nikisema hivi namtolea macho hivi kama mfua vyuma. Silete uchawi. Nina Mungu aliye hai. Nina Mungu aliye hai. Ajui usingizi, ajui kulala. Saa 24 macho yako hapa ni kama kamera unayojua ya kimwili. Macho yako hapa yana record everything. Ndio maana mpaka leo huduma haijawahi kusimama, haijawahi kurudi nyuma, inasonga mbele kwa sababu kuna mzee wa siku, kuna Elishadai, kuna Jehova Shama, kuna Jehova Jire, niko ambaye yupo. Sasa tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuhitimisha kwa shukrani. Tumeona kwenye Zaburi 9:1 anasema nishukuru, nitamshukuru kwa moyo wangu wote. Kwani tunaenda kumshukuru Mungu? Nilishafundisha nikasema shukrani yenye mashiko ni shukrani yenye sababu. Yaani wewe ukashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana mzee Ayubu, nashukuru sana balozi, nashukuru sana nke. Yaani shukrani yenye tija ni ile ambayo imeambatanishwa na nini? Na sababu. Ndio maana Daudi kila anaposhukuru anasema Baba nakushukuru kwa sababu fadhili zako ni za milele. Baba nakushukuru kwa sababu ya 1 2 3. So nataka tukamshukuru Mungu tukiwa na sababu kadhaa. Number 1 ama A, tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya utimilifu wa unabii wa mwaka kwetu. Kwa sababu ya unabii wa mwaka. Unabii wa mwaka umekuwa very real, umekuwa halisi sana kwetu. Unabii wa mwaka unaitwaje? Unabii wetu wa mwaka, zile stika zilikuwa zinasemaje? Usije ukapuuza unabii wa mwaka. Na hizi stika hata kama mwaka umepita sio lazima, usije ukaichoma moto. Jina la mwaka ni kiapo cha kiungu. Jina la mwaka linaamua mwaka uweje. Na kama unataka kuamini, tulisema huu ni mwaka wa kuzidishwa kiungu. Sio kiakili, sio kielimu, kiungu. Swali ni hili. Hakuna uhalisia wa unabii huu katika maisha yetu leo toka Januari mpaka leo. Mambo ambayo umeyafanya kwenye maisha yako kupitia hilo jina la Yesu, mambo ambayo tumeyafanya kwenye huduma hii kupitia hilo jina la Yesu, yamethibitisha asilimia zaidi ya 100 kwamba hakika umekuwa mwaka wetu wa kuzidishwa kiungu. Mwanzo 17:2, Mwanzo 17:2 anasema nimefanya agano na wewe, nitakuzidisha sana sana sana. Na ni kweli mwaka huu ametuzidisha sana sana sana. Mwanafunzi umezidishwa sana, mfugaji, mkulima umezidishwa sana. So tukurudi kwenye turudishe sasa, turudishe Eric kwenye unabii, turudishe pale kwenye unabii wa mwaka. Tukichunguza unabii vizuri tutagundua kwamba hakika tumezidishwa kiungu. Please chunguza maisha yako, chunguza na huduma, tumezidishwa kiungu. Na ili ujue kwamba ni kuzidishwa kiungu, hakuna namna kwa uwezo wetu mimi na wewe, hakuna namna kibinadamu, hakuna namna kisayansi mimi na wewe Tungeweza mwaka huu kupeleka vifaa hospitali vya milioni 10 mwaka huu. Hakuna namna mimi na wewe mwaka huo huo tungeweza kupeleka ile mahindi ya milioni 14,500,000 kwa jamii. Hakuna namna mimi na wewe tungeweza kumjengea yule babu. Hakuna namna mimi na wewe tungeweza kumjengea yule bibi nyumba za milioni 7-7. Hakuna namna mimi na wewe tungefanya kongamano la milioni 10 na mwaka huu. Hakuna namna mimi na wewe mwaka huu tena tungeweza kufanya kongamano la pili ambalo tumetengeneza jukwaa lenye thamani ya zaidi ya milioni 11. What are you talking? What are you talking? Bila rambe, bila kubembea kwenye mifuko ya watu, kwa anayetaka. Ndio maana mtu aweza akanitishia kuondoka kwenye huduma nikamwambia, unaenda, namwamini niko ambaye niko. Hii ni kwa sababu ametuzidisha kiungu. Aliyekataa kufanya, umefanya. Ukikataa kufanya, kuna atakayefanya. Nikisema kuanzia leo sihubiri, Mungu ataleta hata tembo hapa, itatabiri na watu watafunguliwa. So hatuna nafasi ya kumtukuza binadamu, tuna nafasi ya kumtukuza huyu Mungu. Imagine mwaka huu huu ambao tumeorodhesha hivyo vitu, tukiwa kwenye kongamano la mwisho ambalo limetafuna fedha mingi, Mungu akawa anajenga ofisi ya kisasa pale. Ni mwaka huu huu. Mwaka huu tumeingiza, ziko booster mbili kubwa za milioni 2.5, milioni 2.5 ziko pale. Liko libezi speaker mwaka huu mpya ya milioni 2.5, yako maspika mengine tumeweka mwaka huu. Hii haiwezekani kiakili wala kifedha, tumezidishwa kiungo. Please weka mkono mmoja juu sasa. Tumesema tunavuka kwa shukrani, right? Anza kumshukuru Mungu kwa kuwa unabii wa mwaka huu umekuwa halisi na amina kwetu. Please kila mtu inua sauti, mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru mzee wa siku kwa sababu unabii wa mwaka, kwa sababu unabii wa mwaka umetimia kwetu na umekuwa halisi kwetu. Baba, asante kwa sababu ya unabii wa mwaka huu, hakika umekuwa halisi kwetu, hakika umetimia kwetu, hakika umetimia kwetu, hakika umetimia kwetu, hakika umetimia kwetu. Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru kwa sababu ya unabii wa mwaka. Yesu ninakushukuru kwa sababu unabii wa mwaka umetimia. Asante kwa utimilifu wa unabii wa mwaka. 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 Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru kwa sababu ya unabii wa mwaka uliotimia kwetu. Unabii wa mwaka umetimia kwetu. Hakika tumezidishwa kiungo, watoto wamezidishwa kielimu, wazazi wamezidishwa, mfugaji amezidishwa, mkulima amezidishwa, mfanyabiashara amezidishwa. Baba asante, hakika umetuzidisha mwaka huu. Baba tunakushukuru. Tulipokutana tarehe kama hii na mwezi kama huu, Baba ulitamka jambo ukasema mwaka huu utakuwa ni mwaka wetu wa kuzidishwa, na hakika umelitenda hilo neno, umeuthibitisha huo unabii kwetu, umeutendea kazi huo unabii kwetu, umezidisha watu, umezidisha chumi zao, umezidisha kazi zao, umezidisha uchumi wao, umezidisha maisha yao. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba tunakushukuru kwa sababu ya utimilifu wa unabii wa mwaka. Hakika unabii wa mwaka umetimia, hakika unabii wa mwaka umetimia, hakika unabii wa mwaka umetimia. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru kwa sababu ya utimilifu wa unabii. Baba ninakushukuru kwa sababu ya utimilifu wa unabii. Baba asante kwa sababu unabii wa mwaka umetimia. Baba asante kwa sababu ya unabii wa mwaka umetimia. Baba asante kwa sababu hakika unabii wa mwaka umetimia. Adonai, ninakushukuru Yesu Kristo. Yesu tunakushukuru. Tunamaliza mwaka kwa shukrani, tunaanza mwaka kwa shukrani. Shukrani yetu ina sababu. Tunakushukuru Adonai. 2020 umekuwa ni mwaka wetu wa kuzidishwa. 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 Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru kwa sababu ya utimilifu wa unabii. Asante kwa sababu ya unabii wa mwaka. Asante kwa sababu ya unabii wa mwaka. Baba ninakushukuru kwa sababu ya unabii wa mwaka. Baba ninakushukuru. Hakika.
Hakika umekuwa ni mwaka wetu wa kuzidishwa. Wamama wamezidishwa, wababa wamezidishwa, wababa wamezidishwa. Baba ninakushukuru kwa sababu ya unabii wa mwaka. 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 Yesu ninakushukuru. Hakika 2020 umekuwa ni mwaka wetu wa kuzidishwa kiungu kama ulivyosema. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Watoto wamezidishwa kwenye taaluma zao. Baba tunakushukuru. Wa baba kwa mama, Baba wamezidishwa, kaka dada amezidishwa. Yesu ninakushukuru, umeizidisha huduma. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba tunakushukuru kwa sababu unabii wa mwaka umetimia, unabii wa mwaka umetimia. Baba ninakushukuru kwa sababu ya unabii wako kutimia. Asante kwa sababu kile ulichokisema kwa habari ya mwaka huu hakika kimekuwa, hakika kimetimia, hakika kimekuwa, hakika kimetimia. Adonai ninakushukuru. Yesu Kristo tunakushukuru. Hatuna binadamu wa kumtukuza, hatuna mwanamke wala mwanaume wa kumtukuza. Tunakutukuza wewe, tunakutukuza wewe, tunakutukuza wewe, tunakutukuza wewe, tunakutukuza wewe, tunakutukuza wewe. Yesu tunakutukuza, Yesu tunakutukuza, Yesu tunakutukuza, Yesu tunakutukuza, Yesu tunakutukuza, Yesu tunakutukuza, Yesu tunakutukuza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya utimilifu wa unabii. Hakika unabii umekuwa halisi kwangu, hakika unabii umekuwa halisi kwenye huduma hii, hakika unabii umekuwa halisi kwa kila mtu binafsi. Asante Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, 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 Baba tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba tunakushukuru, asante kwa unabii wa mwaka. Hakika umetumia, umetuzidisha Adonai, umetuzidisha Adonai, umetuzidisha Adonai. Hii familia umeizidisha. Huyu mama ajue asijue, hakika umemzidisha. Kuna mahali umemzidisha, imani yake umemzidisha, kuomba kwake, kulifahamu neno umemzidisha, katika uzao wao Baba umewazidisha. Asante kwa sababu kile ulichokisema juu ya madhabahu hakika kimetimia, hakika kimetimia, hakika kimetimia, hakika kimetimia. Ndio siri ya kuhitimisha mwaka. Tunakushukuru kwa sababu ya unabii wa mwaka ambao umekuwa halisi kwako, ambao umekuwa halisi kwangu na kwa huyu. Asante kwa unabii wa mwaka. Asante kwa sababu hakika umefanyika mwaka wa kuzidishwa kwetu. Hakika umekuwa mwaka wa kuzidishwa kiungu. Hakika umekuwa mwaka wa kuzidishwa kiungu. Hakika umekuwa mwaka wa kuzidishwa kiungu, kama ulivyosema, kama ulivyotamka, kama ulivyotutabiria. Hakika Baba umekuwa mwaka wa kuzidishwa kiungu. Na leo tumekutana mwishoni mwa mwaka kurudisha sifa yako uliyofanya mwezi wa kwanza, wa pili mpaka leo. Tunakushukuru, tunakushukuru. Asante mzee wa siku, asante Yesu Kristo. Hakika umekuwa mwaka wetu wa kuzidishwa, hakika umekuwa mwaka wetu wa kuzidishwa. Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru. Baba tunakushukuru kwa makofi ya juu na vigelegele, kwa sauti kubwa. Yesu tunakushukuru Adonai. Hallelujah. Amen. Hakika hatuna mahali pa kumbana Mungu, ametuzidisha kama alivyosema. Unaweza ukaona hata praise team leo wamevaa kitu kingine mpya ya mwaka mpya. Na hii sio hela yangu, ni sadaka yako ya juzi inafanya hayo maajabu. So wanapendeza eh? Huwezi ukakubali kwa sababu si. Njoo Tolo, njoo, njoo. Njoo. Jamani, jamani. Ni mwaka wa kuzidishwa, right? Sasa hivi ukiniuliza wana sare ngapi, ni ngumu kujua idadi. Ziko nyingi. Ndio maana nasema hakika unabii umefanya nini? Umetimia. Weka tena mkono juu, mwambie Baba asante kwa sababu hakika umekuwa mwaka wa kuzidishwa. Hakika Yesu tunakushukuru, Baba tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwaka wetu wa kuzidishwa. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya. Tunaenda tena kumshukuru Mungu kwa watu ambao wameokoka mwaka huu. Hilo ni agizo kuu, watu kuokoka. Yaani tumeitwa kupunguza idadi ya watu wanaokwenda kuzimu ili kuzidisha idadi ya watu wanaokwenda wapi? Na hakika mwaka huu Bwana amefanya. Hakika amefanya. Kwa yale makongamano mawili mawili tu, watu zaidi ya 700 waliokoka. Zaidi ya 700. Kwa hiyo tukiweka na watu ambao wanaokoka kwenye ibada zetu za kila siku, nina uhakika mwaka huu tumeokokesha watu zaidi ya 1500. Please, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyewavuta kwa Bwana, weka mkono wako juu, mwambie Baba, tunakushukuru kwa sababu ya watu ambao wamewaepusha na kuzimu. Asante kwa watu waliokoka mwaka huu. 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 Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafsi mpya. Asante kwa sababu ya watu ambao mwaka huu wameokoka. Hakika umekuwa ni mwaka wa kuzidishwa, kwa sababu hata familia yako imezidishwa. Baba ninakushukuru. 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 Baba ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru. Hakika umekuwa ni mwaka wetu, watu wameokolewa, watu wameokoka, watu wameokoka, familia yako imeongezeka. Baba tunakushukuru kwa watu wanaookoka kwenye ibada za kila siku. Asante kwa watu waliokoka kwenye kongamano la kwanza. Asante kwa watu waliokoka kwenye kongamano la pili. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba tunakushukuru kwa sababu ya watu waliokoka, wanawake na wanaume waliozaliwa mara ya pili mwaka huu. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru kwa sababu ya watu waliokoka. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru kwa sababu ya watu waliokoka. Asante kwa maelfu, asante kwa mamia wale waliokoka, watoto kwa kaka, wadada kwa mama wa baba. Baba tunakushukuru kwa sababu ya watu waliokoka mwaka huu. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru kwa watu waliokoka mwaka huu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pesa makofi ya nguvu. Lakini again, mwaka huu tumefanikiwa kusaidia wahitaji, na ni agizo. Kwa hiyo mwaka huu pia tumetimiza hilo agizo la maandiko. Kusaidia jamii ni agizo la kimaandiko. Ndio maana Yesu alisema kwenye Matendo ya Mitume 20:35, ni heri kutoa. Mimi na waonea wivu na shauku nzuri watu ambao kwenye makusanyiko yao wanakusanya watu 40,000, 50,000. Kwa sababu mimi Mungu akinipa kusanyiko la watu 10,000 kwanza, hakuna maskini aliyeko jirani na mimi atakayepata tabu. Haiwezekani. Kitabu cha Luke, Matendo ya Mitume 20:35. Matendo ya Mitume 20:35. Matendo ya Mitume 20:35. Naomba tusome pale. So heri iko kwenye utoaji. Angalia Wagalatia 2:10. Angalia Wagalatia 2:10. Wagalatia 2:10. Huduma kazi yake ni kuhudumia. Huduma kazi yake ni kuhudumia. Tofauti kati ya huduma na kiwanda ni kwamba unapofungua kiwanda ni kwa ajili ya mapato, si kwa ajili ya watu. Lakini huduma ya kweli inapofunguliwa mahali, kuna mnyonge mahali ataifaidi. Na kama kuna mnyonge aliyewahi kuifaidi huduma mahali, Hiyo sio ministry, hiyo ni industry. So tofauti kati ya ministry na industry ni kwamba ministry ina give wakati industry ina receive. Huduma inatoa, kiwanda kinapokea. Angalia Wagalatia 2:10. 1 2 3 go. Hawa ni watumishi walikuwa wanawekewa mikono sasa kwamba sasa nendeni kwenye huduma. Lakini wakati wanaondoka wakasema hivi, ni neno moja tu walitutakia wale wakubwa kwamba katika kuhudumu tuwakumbuke wakina nani? Maskini. So kusahau maskini ni kusahau neno. Yesu akija leo akaniambia, Ero, huduma hii twendeni mbinguni, nitamwambia lakini kumbuka mwaka jana mwezi wa 6 kuna shule tulipelekea vyakula. Mwezi wa 11 mwaka jana shule za wilaya hii zote tulilisha watoto chakula wakati wa mtihani. Kumbuka mwezi wa 3 tulifanya nini hospitalini. Kumbuka mwezi wa 4 kaya 750 zilikula debe mbili kwenye ile madhabahu. Kumbuka mwezi wa 7 yule babu ana nyumba. Kumbuka mwezi wa 8 tulijenga ile nyumba. Kumbuka. Hii ni kwa sababu huduma isiyohudumia imedumaa. Huduma si kwa ajili ya kumjenga prophet, nabii, mtume, mwinjilisti na mchungaji. Huduma ni kwa ajili ya kuhudumia watu. Mwaka huu mtoto tunayemsomesha hatudaiwi hata 100, 2,400,000 zote tumeclear. Tumelipa zote, zote. Zote. No coin. Na vitu ambavyo tunafanya hapa vinafikirisha watu kwamba unajua pale kuna hela, unajua pale kuna hela, unajua pale kuna hela sana. Kile kidogo kikitumika, naamini Mungu anakibariki. Kwa mnafikiri waimbaji wanaoimbaga bila uniform, mnafikiri sare kama hizi ni ghali? Wakiamua tu sadaka moja iende, wanavaa sare. Shida ni kwamba tunaamini katika kupokea, lakini hatuamini katika kutoa. Na hakuna mtumishi atakayefanikiwa kwa sababu anapewa. Hakuna mtu aliyewahi kuwa tajiri kwa fedha ya kupewa. Never. Kama kupokea kunatajirisha, wale wanaoitwa ombaomba kule mjini ambao tokea mwaka 80 ulizaliwa unawapa fedha, wasingeendelea kuitwa ombaomba. Lakini utajiri haupo kwenye kupokea, utajiri upo kwenye kutoa. Ndio maana ombaomba mpaka leo anaitwa ombaomba, lakini aliyempatia jana anabadilisha viwango. Hii ni kwa sababu Yesu aliweka system ya kiuchumi kwamba haiwezekani kutajirika kwa kupokea. Kwa hiyo umasikini upo kwenye kupokea, utajiri upo kwenye kutoa. Haleluya. So mwaka huu Mungu ametupa neema kwa sababu utoaji ni neema. Utoaji ni neema. Kuna watu wenye uwezo wa kufanya vitu vya ajabu. Kuna makanisa ibada yao moja tu ni milioni 2 sadaka, ni milioni 5 sadaka. Kuna watu wenye uwezo wa kufanya vitu vya ajabu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa neema hawajawahi kumgusa hata mtu mmoja. Na kumbuka, hautakumbukwa kwa kile ulichopokea, utakumbukwa kwa kile ulichotoa. Kwani tunamkumbuka Nyerere? Kwani tunamkumbuka Nelson Mandela? Kwani tunamzungumzia Kwame Nkrumah? Kwani tunamzungumzia Mahatma Gandhi? Ni kwa sababu walitoa muda wao, wakaenda gerezani, wakaenda nyikani kwa ajili ya uhuru wa mataifa, na leo tunawakumbuka si kwa sababu ya kile walichopokea, ila kwa sababu ya kile walichotoa. So na wewe hautakumbukwa kwa sababu ulipokea, utakumbukwa kwa kile ulichotoa. Hakuna namna mtu aliyejenga pale utamsahau. Hakuna namna Mungu atasahau. Hakuna namna mtu aliyenunua hicho kiti Mungu atamsahau. Kwa hiyo chochote unachotoa ni ukumbusho usiofutika, ila unachopokea huwa hakizungumziwi. Ndio maana hata unaposikia watu wanasoma vitu kwenye misiba, unasikia alikuwa na chuo kikuu, alifungua hoteli, alikuwa na shule, lakini hakuna sehemu utasikia kuna siku alipewa milioni 1 akanunua vitenge wax. Utasikia tu kuna siku alijenga daraja, kuna siku alisomesha watoto 200,000, kuna siku alijenga kituo cha polisi, kuna siku alijenga mahakama, kuna siku alitoa eneo kwa ajili ya uwanja wa mpira. Kwa hiyo utakumbukwa si na kile ulichokipokea, bali kile ulichokitoa. So utoaji unaweka kumbukumbu isiyofutika. Please weka mkono mmoja juu. Fungua kinywa chako. Mwambie Baba asante kwa sababu mwaka huu Umetupa neema ya kutendea kazi ya agizo la utoaji. Please fungua kinywa chako. Ulishiriki hata kama ni kwa 100 ulifanya. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Kumbuka tunamshurutisha kutenda tena kwa shukrani. Inua sauti yako, inua sauti yako. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru Adonai. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Inua sauti yako, inua sauti yako. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu mwaka huu umetupa neema, neema, neema ya utoaji. Kuna mahali tumesaidia jamii, kuna mahali tumesaidia afya. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru kwa sababu mwaka huu umetupa neema, mwaka huu umetupa neema ya utoaji. Asante kwa kunipa neema ya kutoa kwa ajili ya yule bibi. Asante kwa kunipa neema ya kutoa kwa ajili ya yule babu. Asante kwa kunipa neema ya kutoa kwa ajili ya yule mtu. Baba ninakushukuru. Tunakushukuru kwa kutupa neema. Tunakushukuru kwa kutupa neema. Tunakushukuru kwa kutupa neema ya utoaji. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru kwa sababu ya neema ya utoaji. Baba ninakushukuru kwa sababu ya neema uliyotupatia, neema ya utoaji. Tunakushukuru Adonai. Tunakushukuru Adonai. Tunakushukuru Adonai. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru kwa sababu ya neema ya utoaji. Baba tunakushukuru kwa sababu ya neema uliyotupa. Baba tunakushukuru kwa sababu ya neema uliyotupa. Baba ninakushukuru kwa sababu ya neema uliyotupa. Ninakushukuru Yesu. Baba tunakushukuru. Baba tunakutukuza kwa sababu ya neema ya utoaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaenda kumalizia na shukrani ya kumshukuru Mungu.